Airport leo tumeambiwa Awilo Longomba anakuja hapa na wewe ni mmoja kati ya watu ambao mko hapa kwa ajili ya kumpokea Awilo Longomba. Nini ambacho kinaendelea? Awilo Longomba na nini Tanzania?
Awilo Longomba amekuja kufanya movie. Tuna movie tunashirikiana naye inaitwa A Life to Regret kutoka kwa BJB Film Company. Ndio walichagua kusema kuja kufanyia wasanii ambao wanaona wanafaa, wakachagua Tanzania. Na kipindi cha COVID sehemu nyingine nyingi nyingi duniani mambo mengi yalikuwa yamefungwa fungwa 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 fungwa, lakini naona kama Tanzania licha kwamba tunachukua tahadhari, lakini hawatufungi watu kufanya kazi zetu. Walichagua wale aje afanyie scenes zake baadhi hapa.
Sawa. Mimi nimekuwa nikifuatilia sana muziki wa dance na nimekuwa ni mmoja kati ya mashabiki wa muziki wa dance. Pacho Mwamba pamoja na bendi nyingine zote ambazo nazifahamu ambazo nimekuwa nikizifuatilia. Lakini inaonekana kama kwa upande wa Pacho Mwamba kwenye muziki wa dance, kwa bendi yake kama vile imeshuka, vitu haviendi, bendi haikui, bendi haitembei, na hii inasemekana ni kwa sababu ya ubinafsi ambao labda uko kwa Pacho Mwamba. Taarifa hizi ama stories hizi zinakuja ni kwako Pacho?
No, sio kweli. Kipindi kile tulikuwa tunaitwa FM Academia. Bendi FM Academia ilikufa. Tukaanzisha bendi inaitwa CP Academia. Sasa hiyo mkanganyiko wa jina ndio kidogo ukachanganya watu. Ukiingia YouTube andika CP Academia Ngwasuma, utaona tuna nyimbo kama 5 4 zilizo nzuri na watu wanaangalia. Sio kweli? Na tunapiga show kila wiki.
Yeah.
Bendi ipo.
Unaamini katika masuala ya ushirikina Pacho, labda baada ya bendi ya FM Academia kuvunjika ambapo ukagawanyika, Nyoshi akaenda kutengeneza bendi yake na wewe ukaenda kutengeneza bendi yako, unahisi kuna vitu kama ushirikina ambavyo labda vinatembea kati yenu ili kushushana uwezo wa ufanyaji kazi katika muziki wa dance?
Kama upande wa pili wanaamini hizo ni wao, lakini mimi siamini kwa sababu hata hebu mwambie mganga wa kienyeji aje aimbe. Kama sio mwimbaji hawezi kuimba. Au mwambie mimi Pacho Mwamba kacheze mpira. Mimi sio mcheza mpira, sio mcheza mpira. Ina maana kama unaroga hiyo kazi, uwe kweli mwanamuziki. Lakini kama sio mwanamuziki, hata ukiroga unaroga nini sasa? Mimi naamini kwa kazi yangu. Naamini kalamu yangu, natunga nyimbo, watu wanafurahi, naliwaza watu, nafurahisha watu. Lakini kama kuna mtu anasema anatumia ushirikina ili kunikwamisha mimi, hizo hela bora atumie kwa mambo mengine, anaharibu hela zake. Kwa sababu mimi mwenyewe mganga.
Wewe mwenyewe ukisema Nyoshi ni rais wa muziki wa dance Tanzania, kwa kwake Pacho Mwamba unalichukuliaje?
Mganga.
Ni kweli ipo hivyo?
Sio kweli. Nyoshi apige muziki Twanga. Nyoshi apige muziki ya bendi ya Muumini. Nyoshi apige nyimbo Msongo Ngoma, wala apige Sikinde, wala imbe kwenye bendi yangu. Nyoshi ni rais wa muziki wa dance wa Bogos muziki ambao ndio bendi yake.
Na sio Tanzania nzima.
Jamani. Hebu niambie nyimbo Nyoshi alitoa ikatrend, au vocal Nyoshi aliimba ikatrend, watu wanachanganyikiwa nao. Kama Nyoshi. Nyimbo zote alipiga na CP Academy, ina nani FM Academy. Nyimbo yake sasa ashafanya album hii kama hii hapa. Inapiga kama nyimbo zinapiga. Lakini nyimbo ambazo tulishirikiana wote kwenye FM Academy ndio nyimbo ambazo zinafaa pale leo tuendelee kuwa hai kwenye muziki wa dance. Kama unasema rais wa muziki wa dance Tanzania. Sasa Choki atakuwa na rais. Muumini ni nani?
Unataka kuniambia uwezo wa Nyoshi si sawa na uwezo wa Lichoki? Uwezo wa Nyoshi uko chini kuliko wa Lichoki pamoja na wengine?
Nyoshi hayuko chini wala hayuko juu ya Ali Choki. Ali Choki hayuko chini wala hayuko juu ya Nyoshi. Ndio maana nasema maana rais. Kwani Nyoshi yuko juu kuliko mimi kwa star? Nyoshi ni star kuliko mimi. Nyoshi sio star kuliko mimi. Ngoja rais. Mimi ni mwimbaji, mimi ni mtangazaji, mimi ni mwana filamu. Mimi najulikana mimi kuliko Nyoshi kwa sababu mimi kwa shehe naingia. Kwa shehe Nyoshi hawezi kuingia. Kwa shehe mimi naingia, Nyoshi aingie.
Kwa nini?
Shehe anaangalia movie, shehe asikizi muziki hizi zetu tunapiga. Padri anaangalia movie, padri asikizi muziki hizi. Watoto wadogo wanaangalia movie zao zile za Uncle Didi nini anaangalia. Lakini kuna mtu mwingine angalia kama ile muziki, mtoto mdogo angalia muziki. Lakini movie atakaje, Uncle Didi, Pacho Mwamba anajua. Lakini hana nafasi tena kwenye muziki wa dance, hawajui.
Nyoshi Sadati ilikuwa ni kwenye masuala mazima ya mavazi. Ni mtu ambaye amekuwa akitumia gharama nyingi sana kwenye mavazi. Na alisikika pia kwenye kipindi cha Wasafi FM pale Mashamsham akielezea gharama ya vitu vyake ambavyo amenunua na malaki na mahela na mamilioni na vitu kama hivyo. Alikuwa ni mtu wako wa karibu. Gharama zake za nguo ni kweli kama zile ambazo amekuwa akijitangaza kwenye maredio, lakini tukija kwa upande wako wewe, Pacho Mwamba, vipi kwenye masuala ya nguo? Ni kiasi gani cha pesa ambacho unaweza kutumia kununua manguo?
Nikwambie, mtu ambaye anasema ukweli hataki kukwambia watu kitu cha ukweli. Ukweli unajidhihirisha hivi. Huyu alikuwa anaigiza. Sasa sisi wa Kongo tunapenda nguo. Mimi pia nguo ninazo kibao. Kibao mpaka sasa nakuweka mimi nashinda. Lakini nguo za kwangu mimi nije kutangazia wewe kwamba mimi navaa shati ya 300,000. Wewe inakuhusu nini? Wewe ndio unavaa shati yako milioni 3. Alafu unakuja kumwangalia mtu, unaona shati yangu ni milioni 3. Wewe ni muongo. Si mimi ninunua mimi kuvaa mimi. Si ni ya kwangu mimi, si ni pesa mimi. Si baki nao ndani mwangu, kwa natangazia watu kama nguo yangu milioni 3. Yule mtu unayemtangazia inamhusu nini? Gharama yangu. Sawa, tuangalie na sehemu watu tunapoishi. Sababu Mkongo anaweza akaishi chumba cha kimoja cha 20,000 lakini anavaa suti ya 200,000. Si upumbavu. Yeye anasema nguo zake za gharama. Sawa. Lakini sidhani kama gharama nguo zake zinamsaidia wewe au mimi.
Brand zinampandisha brand kama msanii wa muziki wa dance, kama presida.
Leo tena bado tunatafuta brand leo. Basi Yesu maarufu, Yesu president. Leo hii tena Nyoshi bado anatafuta jina Tanzania. Ni vichekesho. 2021 bado anafanya vituko anapata tena jina. Basi. Mimi sishangae basi kama umri ule bado anajichubua, basi kweli atafuta jina.
Ushangai?
Umri ule kama mtu anajichubua ushazicha miaka 50 unajichubua. Sio kitu cha ajabu wewe kuongelea nguo uliyovaa.
Nyoshi amezidi miaka 50
Hujui. Mimi na miaka 50 nyosha na ngapi? Wewe miaka yangu mimi miaka mingapi unavyonyoa? Mimi na 50 nyosha na ngapi?
na anajichubua.
Sasa mimi sijaangalia kwenye kioo. Kwanza mimi sina kioo.
Uji?
Sina kioo.
Kwa nini?
Cha nini kioo mwanangu? Kioo cha nini?
Ujiangalia labda kama mafuta yamekaa sawa.
Ni hapana. Kwa mimi sipake mafuta mimi hapa. Perfume spray basi. Kama na mafuta kidogo nani mafuta mgando ile basi.
Wewe hutaki kitaulo kabisa.
Cha nini? Mimi nimejulikana nchi hii bila kitaulo. Sasa kitaulo cha nini? Kinachoniuza mimi ni sanaa, sio kitaulo. Mtu yote anaongeza vya kuongeza ili aonekane ni yeye, ni wa muongo. Vyote vile anavyoongea kwenye TV vya uongo. Sio unanielewa? Sababu wewe ni Mchaga. Mimi hata mimi ni Mwingereza. Kwa nini wewe wakati ni Mchaga wewe Mwingereza? Kwa nini unataka kuongeza labda rangi yako, labda nini? Mwanamke sawa, si wanaume tunapenda kuwa smart tu wasafi. Sio kujichubua, sio kupiga paka lipstick unapika zile za humu chini unapaka, unakuja wewe ongea mambo ya sanaa yako. Unajua hii suti yangu chini, no. Ule ni mtoto. Ule ni mtoto, si nakwambia serious. Kimtazamo wangu mimi. Haya mambo kwenye mashindano yaseme. Sasa wewe unakuja kwenye TV, ongelea masuala ya muziki wako, ongelea masuala ya mavazi. Mimi gharama, okay sawa. Nguo zako za milioni 50. Umepata kikombe gani? Mtu ambaye ana vitu vingi vya ukweli haviongeleaji.
Okay.
Hapa hivi hapa Kariakoo kuna suti ya 600,000. Kariakoo, suti ya 600,000. Kariakoo kuna 500,000.
Kwa hiyo kumbe ananunua Kariakoo.
Hata nini wapi anaishi wapi? Anaishi wapi? Yeye anaishi wapi? Anaishi wapi? Aniambia anaishi wapi?
Dar es Salaam.
Sasa atanunua nguo wapi? Ni zile tunakaa hivi mazoezini kwa picha cha mtumba. Njoo nzuri ananunua. Ai jacket alafu ni hodari sana kwenda mitumbani. Tukienda mikoani, tukishafika mikoani tu tukishafika hotelini pa anaingia sokoni kwenye mitumba.
Mitumbani, Nyoshi El Sadati, Le President kutoka Bombes Music
Kwenye mitumba. Kwenye mitumba. Na ananunua nguo kila siku.
za mitumba.
Yes. Usidanganye watu.
Kwa tarehe 7, siku ambayo tunakumbuka kifo cha marehemu hayati Steven Kanumba ambaye ameacha legacy kubwa sana katika industry ya filamu. Na wewe ni mmoja kati ya watu ambao mlishirikiana kwa pamoja na kwa karibu sana kwenye filamu nyingi ambazo mlipata nafasi ya kufanya. Unamkumbukaje marehemu Steven Kanumba?
Unajua kipaji changu cha movie yeye ndio aliki. Yaani, unaelewa? Mimi zamani tulikuwa tunadili tu masuala ya kumdizania nguo, kumpa nguo utavaa hivi kwa wasanii. Lakini kumbe ilikuwa na kitu kingine ndani yangu. Siku siku akaniambia, wewe mwigizaji. Mimi nilifanya drama zamani sana nyumbani kule zile za shule. Lakini mtu alinifaa mpaka leo nijulikane Pacho Mwamba kwenye movie.
Kanumba alinipa nafasi ambayo ungekuwa unamfuata, bora ule mgeni nafasi hivi na hivi. Hakujali. Nimefanya Kanumba kama Kanumba kwenye Kanumba kwenye career yake ya Kanumba the Great Film, kama alifanya movie 10, nani alifanya na yeye? Na maana alikuwa ananiamini kwa kiasi gani? Sasa mtu kama yule naweza kaja kumsahau. Every day. Mimi siangalie siku alifariki, mimi kila siku namuona. Kila siku. Sometimes nafikiri kwamba bado yuko hai anaisafiri. Inajia wakati mwingine nafikiria hivi kwamba bado yupo.
Kwa namna ambavyo unamfahamu marehemu Stephen Charles Kanumba na uwezo mkubwa wa kuigiza aliokuwa nao na vitu vikubwa ambavyo tayari alivifanya wakati yuko hai, unadhani kuna namna pengo lake limeweza kuzibika kwa watu ambao waliobaki ambao wanaendelea kufanya filamu?
Unajua amefariki sasa hivi miaka mingapi? Mengi. Ameshiriki kama uwezo wa kuziba pengo wanao. Mbona hawajaziba? Imekufa Bongo Movie.
Bongo Movie?
Imekufa. Sababu kipindi ambacho tulikuwa ni bandika bandua, Ray akipiga Kanumba anafikiria, Kanumba anapiga, JB anapiga, huwa anapiga. Ila mtu anabweteka. Hivi kila mtu amebweteka. Kanumba alikuwa akipiga, tunamsubiria Ray ta, JB ta, huku ta, unaona kabisa. Down. Ongea ukweli wa Mungu, sisi sasa hivi zipo watu wanajaribu kufanya, lakini competition iliyokuwepo hapo kipindi kile, mimi najua ilikuwa ni balaa. Tukipiga deception, Ray anapiga huku sio yolo nini. Tukipiga huku Ray yani unaona kabisa JB anatandika huku, lakini sasa hivi sababu tamthilia zipo, lakini ndio hivyo. Kwa sababu mtu jijini hana DSTV, hana Azam TV, hana sijui Vipo TV, hawana vile vitu vingamuzi vyote vile. Mtu wa jijini anachukua CD anaweka anaangalia. Yaani zamani ukienda tuenda wa Burundi wapi mtu anapokelewa kabisa. Lakini sasa hivi vile vitu vimekufa.